EATV ilifika nyumbani kwa mjomba wake na Zawadi, ambapo tangu afukuzwe na mume wake ndipo mahali anapoishi, na yeye anaelezea ugonjwa huo ulivyomwanza mtoto wake.
Nilijifungulia kwenye kituo cha afya Katoro, tukaagwa, tukaenda nyumbani, akamaliza mtoto wiki 2 akaanza kuugua kama vile degedege. Tukaenda kulazwa pale hospitali Katoro, akachomwa sindano, tukaagwa, tukaambiwa twende nyumbani, tukaambiwa hivi tukimwona mtoto kichwa kimeanza kukua tuwahi kumrudisha. Tulipoenda nyumbani, nilipomwona mtoto kichwa kimeanza kukua, mume wangu nikamwambia mtoto kichwa kimeanza kukua, tuliambiwa tumrudishe, sasa tumrudishe. Yeye akaniambia mtoto anakuwa, mwache. Nikamwambia hamna, sio kawaida mtoto kukua kichwa tu. Akanikataa.
Aidha, Zawadi amewaomba Watanzania walioguswa na tatizo la mwanaye waweze kumsaidia mtoto wake apone ili na yeye aweze kufanya shughuli za kumuingizia kipato.
Mimi nilikuwa naomba Watanzania na watu wa serikali wanisaidie mwanangu angalau atibiwe apone, wanisaidie kwa sababu mtoto analialia tu, hata kulala hamna. Ninashindwa hata kufanya kazi ya kwamba nitapata hela na mimi ili kusudi nisaidie.
Wanasema mtoto huyu aweze kapona na atakufa tu. Mimi nilisii kwamba utaratibu wa utaalamu huo huwa una wenyewe wale wataalamu wa afya, na kama daktari watapima wataona.
Mganga mkuu wa mkoa wa Geita Dr. Japhet Simeo anasema tatizo hilo linaweza kumpata mtu wa umri yoyote na matibabu yake yanapatikana. Hivyo amewaomba Watanzania kuacha dhana potofu juu ya magonjwa yanayotambulika hospitalini.
Kikubwa ni ku-identify tatizo. Kama mtu amepata maambukizi, basi tunachokifanya ni kutibu yale maambukizi na kulocate, kuangalia ni eneo gani, kama kuna sehemu imeziba au kuna kitu kimeenda kikaziba sehemu katika ule mfumo wa mzunguko wa maji, kile kitu kiweze kuondolewa kwa upasuaji. Kwa tunachokifanya ni kuyaelekeza yale maji yaende sehemu nyingine. Na ndio hapo tunaingiza ule mlija, tunaupitisha mpira, tunaupitisha chini ya ngozi, tunaenda kutumbukiza kwenye sehemu ya wazi ya tumbo.
Kutoka hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita, Mariam Shabani, EATV.